Kutuondolea hao? Mko tayari?
Ni katika sehemu za Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, mkutano mkubwa ulioandaliwa na viongozi wa UDA, chama cha kisiasa kinachoongozwa naye naibu rais Daktari William Samoei Ruto. Viongozi wakasimama kuzungumza. Ilipofika zamu yake Mithika Linturi, alikuwa na haya ya kusema.
Sasa sisi presidency ya Mheshimiwa William Ruto is our business. It is our business because biashara yetu ile tunataka kufanya naye itanawiri, itakuwa sawasawa, uchumi ukiendelea kuboreshwa na hakuna mwingine ataboresha uchumi. Biashara ya kuwa rais ni yetu, sababu sisi tunataka kuwa kwa serikali ambayo inayokuja. Lakini niwaambie nyinyi, mtusichezee watu wa Uasin Gishu, msicheze na Kenya. Na kile nawaomba ni kwamba mandoandoa yale mlio nayo hapa muweze kuondoa. Muweze kufanya nini? Hatuwezi kuwa tunasimama na William tukiwa kule Mount Kenya na Meru, alafu mko na wengine hapa hawasikii, hawaungani na yeye. Mko tayari kutuondolea hao? Mko tayari? Na ya mwisho, ujumbe wangu ni kwa wale wazee, wale nyeupe, wa nywele nyeupe, wale wanakaa kwa mahoteli Nairobi, tuwaelezee hivi, na rais asikie pia, asikie ya kwamba Biblia, na sababu mimi nataka kuwa mhubiri, kifungu cha Zaburi 90:10, Zaburi 90:10 yasema ya kwamba maisha ya binadamu ni miaka 70 mpaka 80, na ikifika zaidi ya 70 hiyo ingine ni ya uchungu na mihangaiko. Na sababu ni Biblia inasema sisi hatuko tayari kukabidhi Kenya na uongozi wa Kenya wa watu wana uchungu na kuendelea kuhangaika.
Ni matamshi ambayo yamezua atiati, huku ikikumbukwa kwamba yametokea kilomita kadhaa kutoka sehemu za kanisa la Kiambaa, ambapo watu wengi waliangamia baada ya uchaguzi uliozua utata mnamo mwaka wa 2007, huku neno lile lile madoadoa likijitokeza. Sasa wengi wanasubiri kuona iwapo Linturi atatiwa mbaroni na kufunguliwa mashtaka kwa ajili ya matamshi yake haya ya kutatanisha. Nikiripotia Faragha TV kutoka katika sehemu za Eldoret, mimi ni Sudi Sheikh Mungai Kagoya.